Ya Jumatatu tuliangalia, tulitafakari zaidi tukiwa tunaweka msingi wetu wa neno, wa somo letu la wiki hili ambalo linaenda kwa kichwa cha hekima ya kumpendeza Mungu, ambapo tulisoma katika kile kitabu cha Ezekieli sura ya 33 kuanzia mstari ule wa 30 mpaka ule wa 33, ambapo neno la Mungu lilikuwa linatukumbusha juu ya habari ya namna ambavyo imetupasa kuwa watendaji wa neno, namna ambavyo imetupasa kuwa watiifu, kwamba neno la Mungu linapopita katikati yetu au yale maarifa ambayo Mungu anaachilia katikati yetu, basi imetupasa pia kuweza kuyaweka katika matendo. Bwana Yesu asifiwe. Katika siku hii ya leo tutaendelea mbele zaidi tukianza kutafakari juu ya mambo machache ambayo yapo katika Mithali sura ya kwanza ule mstari wa 20 mpaka wa 23. Mithali sura ya kwanza mstari wa 20 mpaka wa 23. Katika hii mistari natamani sana tukapate kutafakari kwa wiki hili walau mambo makuu matatu ambayo yatatusaidia, ambayo zizungumza pia ya kwamba ndiyo hekima inaweza ikawa ni vitu vya msingi sana ambavyo vitatusaidia sisi kuweza kumpendeza Mungu, ambavyo vitatusaidia sisi kuweza kupiga hatua katika imani ya kwetu, ambavyo vitatusaidia sisi tuweze kuenenda sawa sawa na vile ambavyo Mungu anatamani tupate kuenenda. Bwana Yesu asifiwe. Ile Mithali sura ya kwanza kuanzia mstari wa 20, neno la Mungu linasema, hekima hupaza sauti yake katika njia kuu, hutoa sauti yake katika viwanja, hulia penye mikutano mikubwa ya watu, mahali pa kuyaingilia malango, ndani ya mji hutamka maneno yake. Enyi wajinga, hata lini mtapenda ujinga, na wenye dharau kupenda dharau yao, na wapumbavu kuchukia maarifa? Geukeni kwa ajili ya maonyo yangu. Tazama, nitawamwagia roho yangu na kuwajulisheni maneno yangu. Bwana Yesu asifiwe. Katika hii mistari natamani katika kuanzia siku hii ya leo tuweze kutafakari juu ya mambo haya makuu matatu ambayo yatatuwezesha, au mambo makuu matatu ambayo yanatusaidia, au mambo makuu matatu ambayo kupitia hayo twaweza kumpendeza Mungu, au kupitia hayo twaweza kutembea katika mapenzi ya Mungu, au kupitia hayo twaweza kulitimiza kusudi la Mungu tukiwa hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Jambo kuu la kwanza ambalo tunalipata katika hii mistari ambayo litatusaidia kuweza kusimama katika ile kweli ya Mungu ni kwamba tukubali kuacha kupenda ujinga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaposema kukubali kuweza kuacha kupenda ujinga, lazima pia tuelewe kwamba hata Biblia inapozungumza hata katika mistari juu ya inaposema enyi wajinga mtapenda ujinga wenu mpaka lini? Tunapozungumzia habari ya ujinga, manake tunazungumzia habari ya kukosa maarifa. Tunazungumzia habari ya kupungukiwa ufahamu juu ya kitu fulani, habari ya kutofahamu mambo, habari ya kutojua vitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Japokuwa hili neno ukitamkiwa mjinga, wakati mwingine tunakasirika kwa sababu tunaona kama vile umetukanwa sana, lakini maana halisi ya mtu ukisema huyu ni mjinga katika kitu hiki, hakuna mtu ambaye ni mjinga katika mambo yote, ila unaweza ukawa mjinga katika jambo fulani. Manake katika jambo fulani hujafahamu, hujalijua hilo jambo likoje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa natamani tuweze kutafakari zaidi juu ya ujinga, juu ya maarifa ya kumjua Mungu, kwamba ili tuweze kumpendeza Mungu, kitu cha kwanza na cha muhimu ni lazima tuweze kukubali kuweza kuachana na kupenda kutokujua Vitu. Ile kwamba kutokufahamu vitu ni kawaida mwanadamu yeyote yule. Hakuna mwanadamu ambaye anajua kila kitu, hakuna mwanadamu aliyekamilika. Lakini shida inapoanza ni pale ambapo unapenda kukaa katika hali hiyo, au unapenda kukaa katika huo, yani katika hiyo nafasi au katika hiyo hali ya kuendelea kutokujua vitu. Manake hautafuti maarifa, hautafuti kuweza kujua. Kama haumjui Mungu, unamjua kwa kiwango kidogo sana. Hautafuti kuendelea kumjua zaidi Mungu. Hautafuti kwamba leo au jana nilikuwa namjua katika kiwango hiki, natamani leo nikaweze kumjua kwa kiwango kingine, au leo nikaweze kumjua kwa hatua au kwa ngazi nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na lazima tutambue pia kwamba katika hii hali ya kupenda ujinga, hata iwe katika maisha yetu ya kila siku, hakuna namna ambavyo tunaweza tukapiga hatua kama hatutaweza kuuchukia ujinga, kama hatutaweza kutafuta maarifa mapya. Kwa sababu iwe ni katika biashara, iwe ni katika kazi yoyote ile, ili kazi yako iwe bora, ni lazima kila siku utafute kitu kipya, utafute kujua, ili uweze kutatua kwamba hata pale nilipokuwa jana, ili leo niweze kuvuka, manake kuna kitu ambacho lazima niongeze ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukisoma pia katika ile Zaburi ya 81, Zaburi ya 81 mstari wa 13 na ule wa 14. Zaburi ya 81 mstari wa 13 na ule wa 14. Neno la Mungu linasema, laiti watu wangu wangenisikiliza na Israeli angenenda katika njia zangu, ningewadhili adui zao kwa upesi, na juu ya watesi wao ningeugeuza mkono wangu. Laiti watu wangu wangenisikiliza na Israeli angeenda katika njia zangu, ningewadhili adui zao kwa upesi, na juu ya watesi wao ningeugeuza mkono wangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika hii mistari Mungu anapozungumza kwamba laiti angenisikiliza na kuenda katika njia za kwangu na kuenda katika njia za Mungu, manake na hakuna namna ambavyo unaweza ukaenenda katika njia za Mungu isipokuwa umezifahamu kwanza njia za Mungu. Hakuna namna ambavyo unaweza ukatii maelekezo isipokuwa umefahamu kwanza kwamba hayo maelekezo yapo katika namna gani. Hakuna namna ambavyo unaweza ukafuatiza au ukatii sheria isipokuwa umefahamu kwamba inasema nini hiyo sheria, au taratibu fulani kila mahali unapofika, ili uweze kuenenda sawasawa na inavyokupasa, sawasawa na taratibu ambavyo inatupasa, kwamba wale watu namna gani wanaenenda, uweze kwenda sawa na wao. Lazima kitu cha kwanza ujue ni namna gani ambavyo wanaenenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hili neno pia linatukumbusha kitu gani? Kwamba kumbe bado kama kumbe hatutapenda kutafuta maarifa, hatutapenda kujifunza vitu vipya, tutarizika na vile vitu tulivyo navyo. Hakuna namna ambavyo tunaweza tukasema kwamba tutaendelea kumpendeza Mungu kila siku, kwa sababu Mungu wetu pia sio Mungu wa mazoea, na hakuna namna au hakuna mtu ambaye anaweza akasema sasa nimemjua Mungu katika kiwango ambacho yaani sina haja tena ya kumtafuta huyu Mungu, sina haja tena ya kujifunza kitu kipya tena kutoka kwa huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata katika wiki hili tukitafakari au tukitaka kuweza kuudhihirisha wenyeji wetu mbinguni, wenyeji wetu wa mbinguni, au haki yetu ya kuweza kuziona mbingu, haki yetu ya kuweza kumwona Bwana tena, ni lazima tuweze kutafuta maarifa, ni lazima tuweze kumtafuta huyu Mungu kwamba anatutaka tuishi maisha gani, au ni njia zipi ambazo anatutaka tuishi ambazo zitatusaidia kuweza kutembea katika haki ya kwake na kuweza kumpendeza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu neno la Mungu pia linatuambia kwamba kuna njia ambazo wakati mwingine katika namna ya kibinadamu zinaweza zikaonekana kuwa ni sawa, zinaweza kuonekana kwamba zipo sahihi, lakini mwisho wake sio njia, ni njia ambazo zinatupelekea katika uangamivu. Manake kumbe, ili tuendelee kuwa salama, ili tuendelee kumpendeza Mungu, ni lazima tuendelee kumtafuta huyu Mungu kila siku. Utatafuta maarifa ya kimungu, utatafuta kumjua Mungu kwa njia ya kusoma neno lake, utatafuta kumjua Mungu kwa njia ya kusikiliza mahubiri ambayo mafunuo mbalimbali anayoachilia ndani ya watu, lakini utajua au utafahamu, utaweza kumjua zaidi Mungu pia kwa njia ya kujinyenyekeza mbele zake kila wakati. Hakuna wakati ambao imekupasa kwamba, hakuna wakati ambao unasema sasa nimetosheleka, sina haja ya maombi, sina haja ya kunyenyekea. Mungu kuna kitu ambacho anatamani ujifunze kila siku. Kuna hatua ambayo anatamani uvuke kila siku, usiwe pale ulipokuwepo jana. Na ili uweze kupiga hatua zaidi mbele, ni lazima uongeze kitu kipya. Lazima upate mbinu ambazo jana hukuwa nazo, ndizo zitakazokusaidia uvuke pale ambapo jana ulishindwa kuweza kuvuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kitu kingine katika kuweza, yani natamani pia kuangalia namna ambavyo itatusaidia tuweze kuona pia umuhimu wa kutafuta maarifa, umuhimu wa kutafuta kumjua Mungu kila itwapo leo. Kisoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Hosea sura ile ya 4 mstari wa 6. Kitabu cha Hosea sura ya 4 ule mstari wa 6. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa neno la Mungu anasema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na hapa Mungu anasema kwamba kwa kuwa umeisahau sheria ya kwangu, na mimi nitawasahau watoto wako. Manake na mimi nitasahau kuwatendea mema watoto wako, nitasahau kutenda mema katika kizazi cha kwako, na hata wewe na kukataa kuwa kuhani wangu, na kukataa kuwa mtumishi wangu. Kama kuna nafasi ambayo Mungu alikuwa anakupatia, na anaposema habari ya hata kuwa mtumishi wake, sio lazima usimame mahali uhubiri, sio lazima usimame mahali ufundishe, sio lazima uwe na nafasi fulani katika kanisa, lakini hata maisha ya kwako ni utumishi tosha mbele za Mungu. Vile unavyoishi ni huduma ambayo Mungu ni ya muhimu sana katika ufalme wa Mungu, kwa sababu wapo watu ambao watageuka njia za kwao, wapo watu ambao watamrudia Mungu kwa sababu ya kukuangalia vile unavyoishi katika maisha ya kila siku, vile unavyoishi ukiwa nyumbani, vile unavyoishi ukiwa mahali pa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kwa kufuata hili neno pia linatufundisha kitu cha kwamba hatuwezi, kumbe tunaweza tukaangamia kwa sababu tu hatujaweza kutafuta maarifa. Hapa hazungumzi juu ya habari ya mtu ambaye au juu ya habari ya kitu ambacho umekwisha kukifanya, kukijua. Anazungumza juu ya vitu ambavyo unakosea kwa sababu haujui. Na zaidi katika, tukirudi sasa katika ile mithali tena inatukumbusha hasikitiki tu habari ya wewe kutokujua kitu. Anajua naye Mungu kwamba kama wanadamu hakuna mwanadamu aliyekamilika, lakini shida iliyopo ni kwamba kwa nini upende kuendelea kubaki katika hali hiyo? Kwa nini upende? Kwa nini usitamani au usiwe na shauku ya kuweza kuvuka, usiwe na shauku ya kuweza kutoka katika hiyo hali na kuweza kupanda viwango vya kumjua Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Lazima tuwe na juhudi na tuwe na jitihada, tujitahidi sana katika kila maisha ambayo tunaishi, hata kama tumetingwa sana na shughuli kwa kiasi gani, hata kama tuna mambo mengi ya kufanya kwa kiasi gani, lakini ni lazima pia tuendelee kumtafuta huyu Mungu. Ni lazima upate muda wa kuendelea kusoma vitabu mbalimbali ambavyo vinakuongezea ufahamu juu ya Mungu, kwa sababu kwa kukosa hayo maarifa, kwa kuto kumjua vizuri Mungu, tunajikuta tunaingizwa mkenge na watu wengine, tunaingizwa katika mtego wa adui, tunashawishiwa hata kuweza kuamini vitu ambavyo hatukupaswa kuweza kuviamini, tunashawishiwa kuweza kufanya vitu ambavyo hatukupaswa kuweza kufanya, kwa sababu tunadanganywa. Wakati mwingine unaambiwa hata katika Biblia imeandikwa hivi, vitu ambavyo tofauti na ambavyo Biblia inasema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, kuna kauli ambayo anasema hata Mungu anasema kwamba jisaidie na mimi nitakusaidia. Lakini ukisoma katika Biblia utaona unatoka Mwanzo nafika mpaka Ufunuo hulipati hilo neno ambalo Mungu anasema ujisaidie na mimi nitakusaidia. Lakini kwa sababu hujatafuta hayo maarifa, hujasoma neno, utaamini kwamba hili kumbe nalo lipo katika neno la Mungu. Utaamini kwamba kumbe natakiwa nijipambanie mimi kwanza, ndipo Mungu atanisaidia. Kumbe natakiwa nitumie njia zingine kuweza kujisaidia mimi mwenyewe, ndipo Mungu atakuja baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika njia hiyo au kwa namna hiyo, hakuna namna ambavyo tunaweza tukampendeza Mungu. Hii inaweza ikawa ni hekima ya kwanza na ya muhimu sana ambayo itatusaidia wakati wote, kwa sababu katika ulimwengu ambao tunaishi ni ulimwengu ambao umejaa vishawishi vingi, ni ulimwengu ambao umejaa mitego mingi, ni ulimwengu ambao adui anapambana usiku na mchana kila wakati kuhakikisha kwamba analipotosha kanisa, kuhakikisha kwamba analikwamisha kanisa, kuhakikisha kwamba hata kama ibada zitakuwepo, sawa ziwepo, lakini zisiwasaidie watu kwenda mbinguni, zisiwasaidie watu kuweza kuvuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kuna mtu haoni shida kufika Jumapili kanisani, haoni shida kuhudhuria ibada, lakini ukimwambia chukua dakika 5 akaombe nyumbani kwake, anaona ni mtihani mgumu. Ukimwambia chukua dakika 5 asome neno la Mungu, anaona ni mtihani mgumu. Ukimwambia chukua dakika 5 aweze kutafakari neno la Mungu, aweze kutafakari juu ya maisha ya kwake kama kweli anaenenda sawasawa na Mungu anavyotaka, anaona ni mtihani mgumu, anaona hamna haja ya kufanya yote hayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Je, ni namna gani ambavyo utajua hata zile ahadi ambazo Mungu ameweza kukuahidia, zile ahadi ambazo Mungu ameweza kutupatia, kama hatutaweza kutafuta haya maarifa, kama hatutaweza kusoma neno? Ni namna gani ambavyo tutaweza kujua kwamba kumbe Mungu hata katika hii hali ambayo napitia, hata kama napitia mtihani mgumu, napitia mazingira yenye changamoto, lakini nitajua kwamba kumbe Mungu pamoja na haya mazingira bado yuko pamoja nami. Ni lazima kwanza utafute kumjua Mungu, utafute Mungu anazungumza nini juu ya watu ambao wanapita katika hali kama ya kwako. Lazima uweze kutafuta Mungu anasema ufanye nini katika hali hiyo ambayo unapitia. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu atazungumza na wewe kupitia neno lake, atazungumza na wewe kupitia maono, atazungumza na wewe kupitia njia zozote zile ambazo atamtumia Roho Mtakatifu kuweza kufikisha ujumbe wa kwake katika maisha ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo bila kuweza kujua au bila kuweza kutafuta maarifa, hauwezi kujua ahadi za Mungu juu ya maisha ya kwako. Na kwa sababu hiyo itakuwa rahisi kwako kuweza kukatishwa tamaa na mazingira, kwamba bila kuweza kumjua Mungu, kuna wakati ili usikate tamaa katika hali unayopitia, bila kujali mazingira ulionayo au bila kujali mazingira unayoyapitia, ni lazima kitu cha kwanza uweze kumjua vizuri huyu Mungu, au uweze kujua Mungu anasema nini, uweze kujua kwamba hivi nikisimama katika hii njia, nikiendelea kupita katika, nikiendelea kusimama imara katika hiki kitu, nitapata nini?
Mbeleni. Bwana Yesu asifiwe. Kisome Waebrania sura ya 12 mstari wa kwanza hadi ule wa tatu. Waebrania ile sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza hadi ule wa tatu. Neno la Mungu linasema katika Waebrania 12 mstari wa kwanza hadi ule wa tatu: basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzongayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa tatu anasema, maana mtafakarini sana yeye aliyestahimili mapingamizi makuu namna hii ya watendao dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka mkizimia mioyoni mwenu. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hapa anasema kwamba kitu cha kwanza, kitu ambacho kilimfanya Yesu aweze kustahimili, kitu ambacho kilimfanya Yesu asione shida kudharauliwa, asione shida kwenda msalabani, ni kwa sababu alikuwa anajua, alikuwa na ufahamu wa kwamba ni kitu gani kipo mbele yake. Alikuwa na fahamu ya kwamba ni kitu gani ambacho atakipata baada ya hayo yote kupita. Ndipo hapa neno la Mungu linatukumbusha, anasema kwamba hata nyie tukimtizama, hata sisi tuishi tukimtizama, tukienda kwa saburi, manake kwa kuvumilia hali zote, kuvumilia hata tunapopita katika shida, tuhakikishe hatumwachi Mungu. Lakini hatuwezi tukavumilia isipokuwa tunajua ni mambo gani au tunajua ni taji gani ambayo tutapata. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi ukaona kuna sababu ya kuendelea kupita katika wakati mgumu, kupita katika hali ambayo unashurutisha mwili wako kuweza kuenenda katika njia fulani, wakati hauoni, haujui hata faida gani ambayo utaenda kuipata mbele. Haujui hata ni faida gani ambayo utaenda kuipata. Haujui kwamba ni utanufaika kwa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Yapo inatukumbusha kitu gani? Pia tuendelee kuweza kukumbuka, tuendelee kuweza kujifunza, tuendelee kuweza kutafakari na ni vitu gani ambavyo Mungu anazungumza na maisha ya kwetu. Tuendelee kuweza kutafuta maarifa, hivi Mungu anazungumza nini katika hii hali? Hivi umefika wakati napita katika mazingira magumu, hata watu ambao nilikuwa nawategemea naona wananitenga. Hivi kuna haja gani ya mimi kuweza kusonga mbele? Na kama tutakuwa na tunatafuta maarifa kwa juhudi kiasi hicho, na kama tutakuwa tuna maarifa sahihi, hata kiongozi wako akengeuke, wewe hautaweza kumwacha Mungu. Hata yule ambaye ulikuwa unamtegemea, yule ambaye alikufundisha mwanzoni, yule ambaye ulikuwa unaona kwamba huyu ndiye ambaye ananiongoza, huyu ndiye ambaye analisimamia hili kundi, hata aweze kupotea katika njia, lakini wewe utaendelea kusimama na Mungu, kwa sababu wewe unamjua ni nani unayemwabudu, unamjua ni nani, unajua ni kitu gani utakipata pale ukiendelea kusimama katika hiyo njia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana katika kanisa la leo, yani mara nyingi unakutana kama kiongozi akiweza kupotea kidogo, kiongozi akiweza kujikwaa kidogo, kundi zima linajikwaa vile vile, kundi zima linahama katika njia. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatutafuti maarifa ya Mungu, lakini tunatafuta kuweza kuangalia wanadamu, tunatafuta kuweza kuangalia mtu fulani anaishije, mtu fulani anaenenda vipi, kwa sababu dhambi ni dhambi, hata afanye mtu gani, hata afanye askofu, bado dhambi inabaki kuwa dhambi vile vile na inaendelea kuwa chukizo mbele za Mungu. Hata afanye mtu ambaye ulimuona amesimama kiasi gani katika imani, lakini lile ile kama kwamba ni dhambi inaendelea kuwa dhambi na inaendelea kuwa chukizo mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio maana hata Paulo hapo anasema kwamba tumtazame Yesu ambaye ndiye ambaye ameianzisha safari yetu ya imani na ndiye ambaye anaikamilisha safari yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie. Lakini pia pasipo kutafuta maarifa huwezi kujua sheria za Mungu wako. Pasipo kutafuta maarifa hauwezi kujua sheria za Mungu wako au taratibu za Mungu wako. Hakuna namna ambavyo utaweza kumjua Mungu wako na taratibu zipi, kwa sababu kila miungu, hata miungu mingine yote, kila miungu ina taratibu za kwao. Yaani kwamba ukivunja taratibu mojawapo kati ya hizo, haisubiri miungu mingine ndio ije ikuadhibu, lakini ile ile uliyokuwa unaiabudu, ile ile miungu ya kwako ndio ambayo inakuadhibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana katika hata ambao wanaabudu katika ulimwengu wa nguvu za giza, kama labda muda fulani ukifika inatakiwa atoe sadaka ya aina fulani, haijalishi ile sadaka inauma kwa kiasi gani, ni lazima ataitoa, kwa sababu anajua taratibu za Mungu wa kwake, kwamba kama sitaweza kufanya hiki kitu ni mambo gani yatakayonitokea, kama sitaweza kufanya hiki kitu namna gani ambavyo napaswa kuweza kuenenda. Kuna wakati wanasema kwamba pengine ni kwa sababu ya neema ambayo tumeipata, kwamba Mungu wetu kwa namna alivyokuwa wa neema na huruma kwetu, na ndio maana unafika wakati tunajisahau na kuweza kuona vyovyote inavyoishi ni sawa tu, kwa sababu hakuna matokeo ya papo kwa papo. Bwana Yesu asifiwe. Hatuoni sababu ya kuendelea kumtafuta huyu Mungu, kwa sababu najua hata nikimkosea, nikienda kesho nitaomba toba atanisamehe. Lakini wenzetu wengine wanaotegemea nguvu za giza, najua kwamba nikikosea kesho na mambo yangu yameharibika, nikikosea leo sasa hivi mambo yataharibiwa kabisa, sasa hivi nitaharibiwa, sasa hivi nitaweza kuona madhara ya kwake, sasa hivi nitaweza kupata adhabu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi tuna bahati, tuna Mungu ambaye ana huruma, ni Mungu ambaye anatupenda sana. Katika kila jambo anatamani sana tuendelee kumtafuta, anatamani sana tuendelee kumrudi, kwamba hata kama nimekosea, nimekosea kwa kutokujua, lakini nikijirudi, nikitambua nafasi, nikitambua ni mambo gani ambayo yananipasa, basi nipate kugeuka. Na Mungu pia amesisitiza hata katika neno lake ya kwamba imetupasa pia kuendelea kumtafuta Mungu. Kwa mfano ukisoma katika ile Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8, unaona Mungu akimwambia Yoshua kwamba kitabu hiki cha Torati kisitoke kinywani mwako, lakini yatafakari maneno yake usiku na mchana, ndipo utakapoweza kufanikiwa. Kitabu hiki cha Torati kisitoke kinywani mwako, manake usiache kuendelea kuyatafakari. Na hajasema tu uyakariri maneno ya kwake alafu utulie, lakini uendelee kuyatafakari. Manake kadri ambavyo unatafakari, unatafuta kuweza kuelewa kitu ambacho jana hukuweza kuelewa, unatafuta kuweza kufahamu kitu ambacho juzi na jana hukuweza kukifahamu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana anasema kwamba katika vitu vya msingi au katika mambo ya muhimu ili tuweze kumpendeza Mungu, ili hata Ukristo wetu upate kudhihirika, ili hata Ukristo wetu siweze kutukanwa, ili hata Ukristo wetu upate kuheshimika, ni lazima tutafute maarifa ya kimungu. Yaani lazima tuweze kutenga muda wa kumtafuta Mungu, tuweze kutenga muda wa kufahamu vizuri huyu Mungu, kwa sababu upo wakati tunaenda mbele za Mungu, tunaomba, tunaona kama vile Mungu hajibu. Ni kwa sababu hatujui hata namna inavyotupasa kuomba. Ni kwa sababu kuna mahali ambapo sisi tumejikwamisha sisi wenyewe, tunaanza kusingizia kwamba ni Mungu ambaye ametukwamisha. Haujui hata Mungu wako anataka kitu gani, haujui hata Mungu wako anataka umtumikie kwa namna gani, alafu unatarajia ukamwombe akujibu, unatarajia uende mbele zake upate kibali. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Mungu atusaidie tuweze kuona sababu ya kuanza kutafuta maarifa ya kimungu, na maarifa yanapatikana katika vitabu mbalimbali.